Ndio maana mimi kwenye ndege, katika kitu ambacho huwa sikipendi ni wakati ule ndege inataka kuondoka. Tule tudada, kuna vitu wanaongea mimi sipendi kabisa. Kwa sababu yani ni kama wanakuandaa kwamba unaenda kufa. Yani yuko para anasema abiria wetu, tunaanza safari, funga mkanda wako. Halafu huko mbele tukifika huko kuna wakati mtakosa hewa, mtatoa hapo. Ai, kuna wakati ndege ikitumbukia kwenye bahari, kuna naniri kwa hapo chini, halafu mtavaa namna hii, mtapuliza, halafu kinani utapiga kifirimbi, halafu utanini, halafu milango ya kutokea, endapo lolote lile likatokea, kuna mlango huu na mlango huu, halafu anaenda yule aliyekaa karibu na mlango, wewe ndio utatusaidia. Paka wanamwambia kama wewe ni mwoga, tulete abiria mwingine, kwa sababu utafanya hivi kufungua mlango. Yaani mnajiona kama mnakufa kufa hivi. Ndio maana watu wakiwa kule juu wanakuwa na wasiwasi, kwa sababu wameshatutishia tayari. Unatubu zote mpaka za shuleni. Kwamba uliwahi kuiba kalamu, Mungu nisamehe, roho yangu naiweka mikononi mwako. Ibrahim, kama kifua chako sio kipana tunakuja. Yaani mnaona kabisa mnakufa kufa hivi. Ni siku moja tu wakati nasafiri kwenda Uingereza, yule rubani ndio niliona ni rubani wa tofauti. Alitutoa wasiwasi kabisa. Alianza kabisa wakati tule tumeongea maneno yao wamekaa. Rubani akaondoa yale maneno akasema, leo mtarushwa na rubani fulani fulani. Nimerusha ndege, huu ni mwaka wa 20. Sijawahi kupata shida yoyote. Nimetua kwenye viwanja vya aina mbalimbali. Nina uzoefu. Akajisifia mpaka tukasema tuko kwenye mikono salama, maana jamaa amerusha ndege kwa miaka 20. Kwa hata tulipokuwa kule juu ikitikisika tunasema miaka 20 huyu miaka 20 amerusha. Kwa hiyo yani tulisafiri kwa raha. Hata wakati ule, si unajua wakati ndege inataka kutua na penyewe mnatubu dhambi zote. Kwa hiyo wakati tukasema huyu miaka 20, miaka 20 hamna shida. Alituondoa kwa sababu alituandaa kisaikolojia. Amen.